Sijui kama niliwahi kusema hii au mliwahi kuniona, ila mimi ni mmoja ya wachezaji bora kabisa wa mpira. Ni kwamba tu hip hop ilikuwa imezidi kiwango, lakini kwenye mpira pia hicho kipaji mimi ninacho vizuri kabisa, na mtakutana nacho na mtakiona hapo tarehe 8. Yaani mimi nacheza miguu yote, kushoto na kulia, achana na Aisha anacheza nini. Na timu yangu pia nipende kuahidi tu itakuwa ni timu ambayo tumejipanga kumgaragaza Brighton hapa. Yaani Neymar mtupu, yaani niko kote.
Benzema au Neymar, mmoja wa Benzema au Neymar?
Maana namba nyingi. Wote, yani Benzema, Neymar, Messi, yani all the best talents ever. Lamine Yamal mtupu. Kwa hiyo nawategemea mje mtaona uwezo mkubwa kabisa, lakini pia nitasajili watu ambao tuna uhakika nao kabisa. Mimi naitwa Frida Amani, ni rapper, ni mtangazaji, lakini pia ni mwanaharakati na ni mwanamazingira. Leo ni siku nzuri sana kwa pamoja tumekutana hapa. Mimi naifanya kama celebration ya mafanikio kwa mabinti. Naitizamia hivyo kwa sababu ni ndoto za mabinti wawili ambazo kwa ukubwa zimetimia na zinaendelea kutimia. Tukaona tusiishie kwetu, tuende mbele zaidi, tukafanye mabadiliko. Mimi ni director na founder wa Amani Foundation. Target yake kubwa ni kuwa sauti, na ni sauti kwa jamii kiujumla. Kama mwanamazingira nimeshawahi kujihusisha na vitu vingi sana vya kimazingira, ikiwemo Performance for Nature ambayo nilifanya mwaka jana, ndio ilikuwa launching yake mwezi wa 12, na nilipata nafasi ya kuendelea kukumbushana kuhusiana na mazingira baada ya mimi kupata nafasi ya kushinda tuzo Marekani ya Cities Music Awards kupitia wimbo wa Kisiki Hai. So nimekuwa hivyo, lakini pia kama mwanajamii nina project yangu ya Mtoe Mama Gizani ambao nilipata nafasi ya kuzunguka mikoa mbalimbali kwenda kuongezea nguvu kwa serikali yangu kwenye umeme, na tulienda kuweka umeme kwenye tuliweka sola kwenye sehemu ambapo umeme upo lakini hauko kwenye kiwango hicho. So tuliweka sola kwenye vijiji mbalimbali, na target yake kubwa ilikuwa ni kusaidia wakina mama wanaojifungua wajifungue kwenye sehemu sahihi. So tulipata hiyo nafasi, nili experience vitu vingi, nilijifunza vitu vingi kuwepo sehemu kama pale, lakini why target ilikuwa ni kwenda kwenye kuzunguka sehemu kama hizo, tulikuwa tunatambua umuhimu wa kuiandaa future. Na future inaanzia sehemu pale mtu anapozaliwa. So kama ukianzia ukazaliwa mahali ambapo ni sahihi, inakuwa rahisi sana. Historia yangu nikiwa kama rapper haikuwa rahisi. Just to rap kwenye dunia hii ambayo kusema mwanamke una rap nilivyokuwa naanza ilikuwa ngumu, lakini nimefanikiwa kuifanya na nimeifanya kwa ukubwa na nimetengeneza historia mbalimbali. Na ndio maana nilipopata nafasi ya kuzungumza na mdogo wangu Aisha, tajiri kabisa, tukapiga story tukasema ni wakati sasa wa kutizama pia talents kibao ambazo tunaziona mtaani za mabinti na tunaamini zina future kubwa. Nakumbuka mimi niliambiwa sitoweza, sitofika mahali, lakini nimeandika historia nyingi mbalimbali kwenye maisha yangu. So I think it's very important unapopata nafasi tunatoa nafasi zaidi, na ndio maana imetokea kitu ambacho kimetokea. Aisha Masaka na team walikuja, tukazungumza na wakaniambia idea na ndoto ya kufanya mabadiliko kwa mabinti. Unajua kwenye historia ya Tanzania tuna binti mdogo kama huyu anayechezea Brighton. Hiyo ni a dream come true kwa binti yoyote yule. Nakumbuka wakati nakuwa mimi na tukuaga mashuleni na mabinti kibao nilikuwa nasoma nao, walikuwa na ndoto nyingi sana ikiwemo football, but wengi hawakufanikiwa kufikia ndoto zao. So tunahitaji msaada zaidi, tunahitaji nafasi, tunahitaji picha za watu ambao wamefanikiwa ili ziendelee kuinspire mabinti wengine wengi. Na hilo Aisha Masaka amefanikiwa sana kwa sababu ni inspiration. Same for me kama rapper. So Malkia ni time yake sasa hivi, na ndio maana tunasema amka Malkia, na mimi I am proud kuwa mbele yenu nikiwa na Aisha Masaka. Target na ndoto ni kumpa uwezo Malkia kujiongoza na kufikia ndoto zake. Asanteni.
Kwa jina naitwa Aisha Hamis Masaka, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya mpira wa miguu ya nchini Uingereza, Brighton and Hove Albion. Pia ni mwanzishi au Mwenyekiti wa taasisi ya AKM Foundation ambayo imeanzishwa tarehe 2 Disemba 2024 chini ya Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wazee, Wanawake na Makundi Maalum. Lengo la taasisi hii ni kuinua vijana au kuinua jamii na vijana kupitia elimu na michezo. Kama mnavyojua mimi ni mwanamichezo na pia elimu naweza nikasema elimu imenifikisha hapa kwa sababu bila elimu mimi nisingekuwa hapa kwa sababu nilikuwa nacheza shule, nilikuwa nacheza mpira huku nasoma academy. That's why niko hapa. Kuhusu foundation, nina timu ambayo iko strong ambayo wanasimamia hiyo foundation na nahisi wenyewe ndo wataenda kuizungumzia kwa undani zaidi foundation ya AKM Foundation. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Frank Johnson Mkuvalwa, ni manager wa Frida Amani, lakini pia ni sehemu ya waratibu wa mradi huu wa Amka na Malkia. So technically mradi huu unawakutanisha watu wawili, wanawake wawili, mabinti wawili ambao wamekuwepo kwenye industry ambayo ni ngumu kwa kila sehemu. Aisha ametokea kwenye football ambapo football imekuwa kwa muda mrefu ni changamoto kwa wanawake. Yaani inaonekana kama ni mchezo wa kiume. The same as kwa Frida Amani, rap ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha wanaume. Lakini kwenye msitu wa aina hiyo hiyo, watu hawa wawili wameweza kutengeneza njia kubwa na wamekuwa ni mabinti wa mfano. So kampeni yetu ya Amka Malkia ni kampeni ambayo ina mlengo mkubwa wa kuweza kuwawezesha mabinti, yaweza kuwaamsha mabinti katika kukimbilia ndoto zao. Na slogan yetu kubwa ni jiamini, kwa sababu katika historia zao zote bila kujiamini watu hao wawili wasingeweza kufika hapa. Lakini pia ukiachana tu na kuongozwa, lakini wao wenyewe ndoto yao ndani yao iliweza kuwaongoza. So Aisha Masaka na timu yake walikuja na wazo ambalo wazo kama Frida alivyoeleza ilikuwa ni wazo zuri, na kama Frida Amani amekuwa ni mtu wa kijamii, amekuwa na michango mingi kwenye matukio makubwa ya kijamii. Walivyokuja na wazo hilo tukaona ni wazo jema, kwa sababu ni wazo la kiwezeshi, lakini pia ni wazo la kiukombozi, lakini pia ni wazo la kihamasa. So mradi huu utakuwa una phases tofauti tofauti, lakini phase ya kwanza itakuwa ni kwa ajili ya kuwaamsha mabinti kwenye vipaji vyao. Katika vipaji hivyo tutaanza na career ambayo anaifanya Aisha Masaka. So Aisha yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tumeandaa mpira au tumeandaa mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 8 mwezi Juni katika uwanja wa KMC, I think ni Kinondoni, Mwenge pale. Yeah, ni Kinondoni. Yeah. Tutakuwa tuna mechi hiyo. So itakuwa ni mechi kati ya timu ya Aisha na timu ya Frida Amani. So Frida Amani atakuja na kikosi chake. I don't know kitakuwa ni kitu kitahusisha wasanii au atakuwa na wachezaji, na usajili, taratibu za usajili zitaendelea kama usajili wa kawaida unavyofanyika, na timu ya Aisha naye pia atakuja na usajili wake. So tunatengeneza hichi kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni kitu kizuri. Tutakuwa tuna mabinti wengi ambao wako mtaani wanacheza football, they wish to play pamoja na Aisha, then kuna utaratibu utaandaliwa wao pia kushiriki kwenye mechi hiyo. Lakini mechi hiyo haitoishia hapo. Mechi hiyo itakuwa ina mlengo wa kuweza kukusanya kiasi cha fedha ambacho kitaenda kusaidia katika sehemu ya elimu. Na kampeni yetu nadhani tutaianzia katika mkoa wa Lindi kwa ajili ya kuweza kuchangia sehemu ya elimu tunayoweza kuifanya. Awali tulikuwa tuna mawazo ya kuweza kusaidia katika sehemu ya ujenzi wa vyoo katika mikoa mitano, though tumeiweka hiyo itakuwa ni phase ya pili ya kampeni yetu ya Amka Malkia, lakini kwa sasa hivi tutaenda kusaidia katika ujenzi wa shule mojawapo mkoani Lindi. So kwa ufupi, Hayo ndo malengo makubwa ya kampeni yetu, na kwa kuanza tutaanza na mechi kati ya timu Aisha na timu Frida ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi Juni katika uwanja wa KMC. So baadaye tutaweza kusikia Frida na yeye amejipangaje kwa mechi hiyo, then Aisha naye amejipangaje kwa mechi hiyo, lakini kwa sasa tutaanzia hapo. Naamini hicho ni kitu ambacho kitaenda kuamsha hisia hasa za mabinti wengi katika karia zao. Tutakuja baadaye katika upande wa Frida, kama tumeanza na mpira wa miguu, then baadaye tutakuja kwenye upande wa sanaa ya rap ambao ni ngumu pia. Hadi sasa hivi ukiulizwa historia ya rappers wa kike inaweza isifike hata 10 toka mziki wa hip hop Tanzania umeanza, wanaofanya vizuri. So nadhani hilo pia ni jukumu la watu kama Frida na jukumu la watu kama Aisha kuweza kuwauliza mabinti wenzao kwa nini hatuna hiyo idadi kubwa, au ni namna gani tuweze kuongeza hiyo idadi kubwa katika karia zetu. Kwa hiyo tunatamani watu wengi wafahamu kuhusu Aisha Masaka, tunatamani watu wajue how Aisha Masaka anaona mpira kwa wanawake ni kitu muhimu zaidi. Maybe ligi ya wachezaji ya wanawake Tanzania, why is not famous kama ilivyokuwa ligi ya wachezaji wa kiume. So hilo ni jukumu ambalo akina Aisha na Frida wanalibeba kwa ajili kuwakumbusha watu kwamba kuna wanawake wanacheza mpira na wanacheza katika kiwango cha juu, na ni kitu ambacho mtu yeyote anaweza kupata manufaa nacho. Kwa hiyo tamasha letu hili au kampeni yetu hii ya Amka Malkia rasmi itaanza na mechi kati ya timu Frida pamoja na timu Aisha.